Wenyewe wanasema mficha uchi hazai. Lakini siku hizi uchi wanauonyesha na kuzaa wazai. Lakini pia mficha maradhi umauti umuumbua. Aisee, nitakuwa mchoyo wa fadhila sana nikikukosa kukupa sifa. Kusema kule mtoto umeumbika sana. Nikikuangalia jicho jicho, kope kope, mdomo mdomo.
Kweli?
Kweli kabisa. Unajua nini? Kiukweli mimi nimekupenda sana. Nimekupenda, nahitaji tufanye maisha. Nahitaji nikufanye kila kitu unachokihitaji. Naomba uniruhusu basi niwe katika moyo wako.
Wewe umenipenda?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Basi nami nimekupenda, hamna shida.
Nini wewe?
Eh, nimekupenda.
Ah. Wewe una akili timamu kweli?
Ndio, wewe si unanipenda.
Wewe unahisi punguani wewe. Yaani nimekupa maneno matatu tu na unakubali kila rahisi. Eh? Mimi nishazoea. Au sio mimi tu, wanaume tushazoea. Unamtongoza mwanamke anaanza kukuzungusha zungusha. Maana anakwambia naomba miezi mitatu nikufikirie, miezi mitatu inapita, unachukua miezi mingine, unachukua anakupiga malaani, sura yenyewe mbaya, mtu mweusi, hivi na hivi. Hivi mimi hivi nilivyo tu nanikubali kila rahisi haraka haraka. Wewe una akili timamu kweli wewe?
Kwa hiyo kaka ulikuwa unanijaribu.
Sio kukujaribu. Hivi the way mimi nilivyo hivi mweusi, hata kunipiga tu domo baya au mweusi, utake hata kunipiga lani lolote unanikubali kila rahisi. Wewe utakuwa na matatizo.
Sasa kaka, kosa langu hapo lipo.
Ilipo. Huwezi kunikubalia kama hiyo wewe. Nahisi una ngoma. Na kama sio una ngoma wewe utakuwa na UTI. Unataka kuniua.
Yamekuwa hayo tena.
Yamekuwa hayo vipi? Kwio?
Jamani kaka.
Kaka nini? Kaka hiyo kwio. Anga. Eti nimekupenda nimekukubalia.
Jamani Buza kumenoga, kumenoga oh.
Yaani wewe mimi natoka na safari zangu huko, najua unanisimamisha, unaniambia kitu cha maana, kumbe unaniambia upuuzi. Hivi wewe umekaa ukafikiria kwenye kichwa chako, unaanza kuwa na mtu kama mimi? Hem, niangalie kwanza. Umeniona? Unaanza kuwa na mtu kama mimi? Siku nyingine ukiniona napita, unanisimamisha, unaniambia upuuzi upuuzi wako. I say, hatutoelewana. Halafu kwanza mimi wewe sio type yangu. Siwezi kuwa na mtu kama wewe. Umevaa ovyo ovyo, mandala mandala mandala, elewi kama mkata majani. Wewe koma, mbavu.
We must learn a lesson.
Umekataliwa? Wanawake kama wale ndio nawataka mimi. Unatongoza mwanamke sana kubali kile rahisi, atakiwe mgumu kama yule. Sasa yule mimi nakula naye sahani moja. Namtongoza kila kinikatalia mimi namfuata. Kila kinikatalia mimi namfuata. Mimi ndo nataka wanawake kama wale. Sasa subiri. Namforce yule akinikatalia mimi namforce kila siku yule namtongoza tu yule.
Ugumu yule. Kwanza piga zangu ukunga. Mafuta si yapo.
We must learn a lesson. This man.
Jamani we kaka, umenistua.
Oh, nimekustua. Samahani sana. Hi.
Hi.
Unajua? Uko vizuri sana.
Asante.
Kwa kifupi umeniteka. Umenikonga nyoyo sana moyo wangu jinsi ulivyo. Yes, of course. Yaani jiulize swali hili moja. Umbali ambao nimetoka kule mpaka kukufuata we hapa, na shida na wewe kiasi gani? Nisikilize basi. Nataka nikupe siri moja tu.
Niambie.
Kiukweli nimekupenda. Kiukweli nahitaji kufanya maisha na wewe. Nahitaji tutumie. Nahitaji nikufanyie kila kitu katika ulimwengu huu.
Eh?
Yeah.
Yaani unataka tu wapenzi?
Yes.
Hey. Kaka. I say, hatutoelewana. Halafu kwanza mimi wewe sio type yangu. Siwezi kuwa na mtu kama wewe. Umevaa ovyo ovyo, mandala mandala mandala, elewi kama mkata majani. Wewe koma. Kaka. Nimekubali.
Eh?
Nimekubalia tu wapenzi.
Jamani Buza kumenoga.
Weka we. Jamani, namaanisha nini nimekubali tu wapenzi?
Na wewe hujanielewa vizuri. Haiwezekani yule pale umemkatalia pale.
Mimi unanikubali kirahisi rahisi kama hivyo. Unajua mimi nimekushuhudia pale. Sasa mimi nilitegemea kwamba unizungushe zungushe na mimi kidogo nipate usumbufu usumbufu. Wewe mwanamke unanikubali kirahisi rahisi kama hivyo, una akili timamu wewe?
Kaka, kila mtu na bahati yake. Kama ulikuwa nimemkatalia hakunilizisha. Wewe ndio umenilizisha.
Oya wewe, oya wewe. Sitaki kukubali kirahisi rahisi kama hivyo bwana. Ndio maana nikakwambia hivi, sitaki. Basi nimeshagairi na mimi. Pumbavu, mpaka nadondosha simu yangu. Nyoko wewe.
We kaka.
Wewe niache.
Wewe utakuwa na matatizo ya akili.
Wewe ndio una matatizo ya akili.
Wenzako wanazitaka hizi bahati.
Bahati?
Nenda.
Bahati ya kwio.